We commemorate 60 years of a republic. Mr. President, before
Yes, my good people, William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya, ameonyeshwa aibu kubwa mbele ya marais tofauti tofauti wakati wa Jamhuri Day, wakati ambapo William Ruto aliingia kuanza kuachilia speech yake. Wakenya wamejamu watu wangu. William Ruto ameanza kurealize sasa leo kwamba Wakenya wamemkataa. Unaona guys, wamemkataa completely. And I want you just to listen for it. Nataka uangalie tu na macho yako mwenyewe watu wangu, jinsi ambavyo William Ruto amefanyiwa mbele ya marais wa nchi tofauti tofauti, tukiwemo rais wa Gambia. Unaona watu wangu, unajua guys, Wakenya wanasema ya kwamba wajinga waliisha hapa nchini Kenya. Wakenya wenyewe wanasema wajinga waliisha. And wanasema William Ruto amekuwa akiwin tangia aanze mambo ya siasa, amekuwa akiwin, hajawahi anguka hadi saizi ni rais. But wanasema ya kwamba this time round enough is enough. I want you just to listen jinsi ambavyo William Ruto ameonyeshwa madharau hadi rais wa Gambia akashangaa, kwa nini William Ruto anafanyiwa hivi? Kwa nini hawa wa Kenya wanafanyia rais hivi? Kumaanisha hawampendi. I want you just to listen for it. But before we listen for it, guys, allow me to welcome you inside Raipenda Evans Online TV. Guys, nilikwambia kwamba wewe ndio mtu wa maana ndani ya hii channel. Wewe ndio unafanya hii channel ina grow venye ina grow saa hii. Penye imefikia ni wewe ndio umekuwa ukifanya. So nasema asanteni sana. Mungu pia aweze kuwafungulia mambo yenu ambayo mnajaribu kuyafanya ili aweze kufanikiwa. Unaona watu wangu. Kwa hivyo support yako kubwa kufikia saa hii ni kuonyesha kwamba tuna communicate. So utaonyesha aje? Uta like video kisha nitajua tumekuwa tukicommunicate, na pia utakuwa umeona jinsi ambavyo William Ruto ameonyeshwa madharau na Wakenya wake ambaye yeye anawaongoza. Unaona watu wangu. So guys, we want us just to listen kisha tuendelee na mazungumzo. Tuangalie kwa nini hao watu waliamua kuonyesha William Ruto madharau. Why? Wacha tuangalie kisha tuweze kuendelea zaidi.
Kanairo hoye! Kabla sijasoma taarifa yangu, kati yetu, in our midst, we have a friend, the President of Gambia, who has honored us with his presence and has come to celebrate this very important moment with us. His Excellency Adama Barrow. Your Excellency, on behalf of the people and government of Kenya, I want to very sincerely thank you and the people of Gambia for agreeing to come and share with us this celebration as we commemorate 60 years of a republic. Mr. President, before I make my statement, let me request you to speak to these great people because they want to hear from you. Mr. President. Tumkaribishe jameni na vigelegele.
Your Excellency, Dr. William Ruto, President of the Republic of Kenya. Your Excellency,
Unaona watu wangu? So wakati ambapo William Ruto alikuwa anazungumza, watu walianza kutoka. Watu walianza kuchomoka. Watu walianza kuchomoka. So hiyo ikaonyesha kwamba watu hawampendi William Ruto. Unaona? Yule president wa Gambia ambaye alikuwa pale akapewa nafasi kuzungumza, Then alikuja akasoma nchi ya Kenya, akasoma wa Kenya, motion za Wakenya, movement za Wakenya wakati ambapo Madaraka Day ilikuwa inaendelea, rais akihutubia. Unaona? Walianza kutoka, wanachomoka wenyewe. So kitu ya kwanza, Wakenya walitaka kuonyesha nchi za nje kwamba Rais William Ruto tumechoka na yeye. Unaona? Tumechoka na yeye kwa sababu mambo yake mengi ambayo alikuwa anaenda kuyazungumza pale during the event yalikuwa promises na ni mambo ya uongo peke yake. Unaona watu wangu? So Wakenya wakaamua, huyu jamaa tunataka tumuonyeshe sasa, kwa sababu mostly amekuwa akituongelesha, tuna pay attention, anatuambia anataka kufanya hii, amefanya hii, amefanya hii, but hakuna kitu anakitekeleza. Unaona watu wangu? So Wakenya wenyewe wametaka kuonyesha William Ruto pamoja na rais tofauti tofauti ambao pia maybe walikuwa wamehudhuria pale. Unaona watu wangu? So I don't know William Ruto atatumia mbinu gani? William Ruto atatumia mbinu gani kuweza kuwin support ya Wakenya in 2027? Kwa sababu pale Uhuru Gardens pale kulikuwa na kila kabila. Si tutaniambia kwamba eti kulikuwa na Wakikuyu pale. Unaona? Pale kulikuwa na kabila tofauti tofauti. Wateso walikuwa pale, Wabukusu walikuwa pale, Wakikuyu walikuwa pale, Wajaluo walikuwa pale, Wakamba walikuwa pale. Unaona? Kalenjins walikuwa pale. So wewe utaniambia nini eti William Ruto anafukuzwa tu na watu wa Mount Kenya? Huwezi niambia hivyo watu wangu. Unaona? Huwezi niambia hivyo, huwezi ni convince even a single minute kwamba eti ni Mount Kenya ndo William Ruto huwa anafukuzwa. Hizi places zingine events ambazo zimekuwa zikifanyika hapa Nairobi zimekuwa zikifanyika na nini? Na kabila tofauti tofauti. But William Ruto alikuwa wakisikia sauti ama ile sauti inasema ya kwamba eti William Ruto ameleta mchango wake, walikuwa wanamheckle. Unaona? Walikuwa wanapiga kelele, wanashout kwamba tutaki mchango yake. Kwa sababu sasa utatupatia mchango na wale wenye wako chini wako oje. Unaona watu wangu? So William Ruto mambo yake yamechemka completely, completely, na ameonyesha madharau life life pale Uhuru Gardens. Unaona? So I don't know William Ruto ata win support ya Wakenya aje in 2027. Hiyo ndio kitu bado najiuliza. William Ruto ataiba kura kwa sababu ako na doa, ako na kila kitu. But ndio anaweza iba kura, but mara hii William Ruto hataapishwa. Unaona? Wakenya wataenda kuandamana until William Ruto tuweze kubadilisha rais mwingine. Unaona watu wangu, sijui kama tunapatana. So kama tunapatana guys, make sure una like video, then your comment unaenda kuniachia kwenye comment section. Kwa hivyo guys, allow me to end from there. Your thoughts utaniachia tu kwenye comment section ili pia tuweze kujua wewe unaona aje. William Ruto mambo yake yamechemka ama vipi? William Ruto atafaulu 2027 ama vipi? Ama William Ruto ataweka strategy gani ili aweze kufaulu 2027? Kwa hivyo guys, kwa tuna siku njema, Raipenda Evans. Bye bye.